Hatari. Mwanga wake hutokana na mafuta ya taa. Hutumika katika mazingira ya watu wenye hali duni. Taa hii kama inavyoonekana hustahimili upepo na kumwinua maskini kutoka katika unyonge wake. Ee Mungu, ninakutolea taa hii iwakayo kama ishara ya majitoleo yangu kwako, kama vile wanawali wale watano wenye busara waliokulaki na taa inayowaka. Ninakuomba unifanye niwe mwanga katika jumuiya yangu, watu wanaonizunguka, watu maskini na tajiri. Ninakuomba maisha yangu yawe matayarisho ya kifo chema, nikulaki na taa inayowaka, bwana harusi wangu. Amina.
Kati ya mifano ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameitumia katika kuelezea ufalme wa mbinguni ni chachu. Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga hata ukachachwa wote pia. Ee Mungu, ninakutolea chachu hii iwe ishara ya majitoleo yangu ya daima kwako. Kama chachu isivyoweza kufanya lolote isipokuwa tu mikononi mwa yule ambaye huchanganya unga, nami najinyenyekesha chini ya maongozi yako matakatifu, ili katika utume utakaonituma kwa watu wako niweze kuwa chachu iliyo bora, nikifuata mfano wa mama yetu Bikira Maria, mkingiwa dhambi ya asili, aliyekuwa mwaminifu katika maisha yake. Nami nakuomba niweze kuwa mwaminifu katika maisha haya na siku moja kufurahi nawe mbinguni. Amina.
Utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea mkate huu tunaokutolea. Mkate huu ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu. Utujalie kwetu chakula cha roho. Utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumepokea kikombe hiki tunachokutolea. Divai hii ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu. Utujalie iwe kwetu kinywaji cha roho.